Akasema hawezi, maana alimwahidi mzee wake kuwa ataitunza familia yake, kwa hiyo hawezi kuitelekeza. Mchizi wake anasema Ernest alikuwa na akili sana darasani, na kama akiweza kuzitunza zile pesa zake basi zimsaidie kwenda shule, na akirudi shule anaweza kutoboa yani, kwa sababu alikuwa na akili vibaya mno. Basi Ernest anajali, anataka kutimiza ahadi tu ambayo alimwahidi mzee wake. Mchizi anakunywa kali, lakini anaongea point tupu. Kwenye masikio ya Ernest zinaonekana kama pumba hivi. Mchizi akasema kama angekuwa na akili za Ernest asingekuwa anabeba zege sasa hivi. Mara Ernest akaokota simu ya Madam Lola hapa, ikambidi atoke site aje hadi hapa nyumbani ili amsikilize anasema nini Madam Lola. Ernest hata kukaa kwenye kochi tu shida yani, anaona atachafua hapa, lakini madam akamtaka kae tu. Madam akataka kujua anafanya kazi gani huyo, akasema anabeba zege na kuosha magari. Una kazi nyingine? Akasema watu huwa wanamuita majumbani huko kuwasaidia kazi. Kwa hiyo unatengeneza shingapi kwa mwezi? Kama 30,000 hivi, lakini mwezi ukiwa mzuri kabisa ukichanganya, yani namaanisha naokota hadi 40,000 au 50. Madam ikabidi ampe kazi ya kufanya hapa nyumbani na atakuwa anamlipa kama 80,000 hivi, lakini pia atakuwa anaishi hapa hapa nyumbani. Hii pesa ilikuwa ni nyingi sana kwa Ernest, alifurahi kinyama yani. Madam akamtaka aende akachukue nguo zake ili ahamie hapa ndani leo. Sasa leo Ruby amegombana na Luke kwa sababu alimnunulia ice cream tofauti na yule ambayo yeye alikuwa anaitaka. Kwa hiyo akamtaka mchizi asije tena hapa nyumbani kwao. Haujui chochote ninachokipenda, upo upo tu. Mchizi haelewi yote haya yamesababishwa na ice cream tu au kuna kingine. Huku ndani watu wanapata msosi. Ruby akaja na mahasira yake hapa, si akamwona Ernest bana, wote wakamjua. Ruby akahisi pengine hivi na Natasha ndio wamemwalika mchizi hapa. Wote wakasema hawajamwalika, walimkuta tu mchizi yuko hapa ndani. Nyanyuka usepe, sijali umefikaje hapa, lakini sepa. Mama akasema huyo ni mgeni wangu. Mama, unamjua? Ndiyo, aliniokoa siku ile ya uvamizi. Mama akasema ataanza kazi kesho na ataishi hapa hapa ndani. Ruby hakupenda kabisa mwana kuwa hapa. Ifi akasema mama yako anampenda sana yule jamaa. Mama anampenda kila mtu, lakini yuko vizuri tu, sijali chochote, simpendi tu, anaifanya ngozi yangu iharibike huyo. Kwa hiyo unataka kumfukuza? Mzee wangu hajafika, akirudi tu nitamwambia mfukuze humu ndani. Kweli bana, mzee alipofika akapewa hizi taarifa. Natasha na Ifi hawakuipenda kabisa hii. Mzee akaja moja kwa moja hadi chumbani kwa Ernest huku anataka kumfukuza. Baba anapaswa aondoke, sina amani kabisa akiwa hapa. Umemsikia mwanangu eh? Hajisikii vizuri kuwepo hapa wewe. Unapaswa uondoke, sawa? Sawa mzee. Hili jibu likamshangaza sana Ruby. Alitegemea pengine mchizi angeomba. Kwa nini hujaomba? Mzee akasema atampa pesa kwa ajili ya muda ambao ameutumia hapa. Lakini jibu la Ernest likamuumiza kiasi Ruby. Mzee alipomletea taarifa mke wake akawa amegoma. Hakuna sababu ya msingi ya kumfukuza Ernest hapa ndani. Yule kijana aliokoa maisha yangu. Nipo hapa na wewe kwa sababu yake. Samahani kama nitakuwa nimekukosea, lakini haondoki huyu. He, mama amesema bana. Atafanyaje sasa mzee? Itabidi akubaliane tu na kauli ya mama. Ruby mawazo yakawa mengi sana. Akawa anamkumbuka mchizi alivyokuwa anaitikia bila kuomba msamaha na namna alivyokuwa anamtazama kwa huruma. Alithubutu vipi kumtazama hivyo? Kama nina makosa vile haina shida, nitamwonyesha mimi ni nani hapa ndani. Sasa leo Luke amekuja hapa nyumbani kwa ajili ya Ruby, lakini hakumkuta hapa ndani. Ikabidi Ifi aje kumpa kampani hapa mchizi kwa sababu amekaa mpweke muda mrefu sana. Sasa mzee alikuwa ametoka na Ruby. Waliporejea tu Ruby akawa anahisi harufu mbaya hapa. Hauhisi hiyo harufu? Lakini hakuna anayehisi mwingine tofauti na yeye mwenyewe. Sisi chochote kikanusa tena. Baba ni huyu ananuka. Mwamba akajihakikishia hapa na nini kama ananuka kweli. Mzee akamtaka mchizi awe anaoga mara kwa mara na kutumia marashi, pengine atamsaidia. Ruby anamfanyia makusudi tu mchizi. Huku ndani Luke na Ifi anafurahia kinoma. Mara mzee na Ruby wakaingia. Mzee akawapa salamu hapa na nini, kisha akawa amesepa. Watu wakaendelea na mada zao. Mnachekacheka nini hapa? Ananionyesha video za kuchekesha tu. Njoo uangalie utafurahia. Ndio maana mnachekacheka kama vichaa hapa eh? Kwenye nyumba yangu mnachekacheka tu. He, tunaongea tu. Mmeigeuza nyumba yangu kuwa sehemu ya umbea, sio? Najua mnachokifanya. Wote wawili mnanitumia mimi kujinufaisha, si ndio? Rafiki yangu pamoja na binamu yangu. Sasa huu ni wivu tu namsumbua hapa. Akawataka wasiendelee na maongezi yao yani. Sasa leo wakati Ernest anaendelea na kazi hapa nje, Ruby akaja anataka kumtuma, lakini mwana wala hajali, alikuwa busy na kazi yake tu. Ruby akazitupa zile pesa pale, lakini mwana anajali sasa, anaendelea na mishi zake tu. Ukiniletea dharau na kuletea dharau pia, haijalishi uko kwenye kundi gani, ni tajiri au maskini, maisha ni maisha tu. Ndicho anachokifanya hapa Ernest. Baada ya muda pesa zikawa bado ziko pale pale chini. Mchizi yuko busy na kazi tu, huku Ruby anamwangalia kwa juu juu ajue nini atakifanya mchizi. Msela hapendi dharau kabisa, ameshikilia msimamo wake ule ule. Ruby akaja kumwambia mzee wake anataka mlinzi. Mlinzi wa nini? Mimi ni mtoto wa kansela, vipi likinikuta lolote? Hebu acha hayo maigizo. Mzee akaunga mkono.
Hoja ya Ruby, unakumbuka kilichokupata wewe mke wangu? Kwa hiyo tunampata wapi huyo mlinzi? Ruby akasema Ernest anafaa kabisa kwa sababu analipwa mshahara hapa, kwa hiyo haina haja ya kuingia gharama tena. Mzee naye akaunga mkono hii hoja, mama kuipenda kabisa isee. Wakati Natasha anapiga story na Ruby hapa, akasema inawezekana mnapendana na Ernest, ndio maana haya yote yanatokea. Mimi Ruby nimpende yule maskini? Haitakuja kutokea. Alimmaindi kinoma Natasha, mwisho akamfukuza kabisa chumbani kwake. Lakini ukweli ni kuwa kuna chembechembe ya upendo ndani yake. Noma sana hii mtu wangu. Ernest akaanza kazi ya ulinzi rasmi. Mara Ruby anataka mwana amfungie kamba za viatu na nini, lakini mwana anagoma, hapendi dharau kabisa. Ukinionyeshea dharau mara 100 nakupa mara 200 zaidi. Hiki ndo kitu ambacho anakifanya hapa Ernest. Ruby akawa anafanya vitu kwa ajili ya kumkomoa mchizi. Ananunua vitu vingi kiasi kwamba kuna muda anashindwa kabisa mchizi kuvibeba. Hii ndo furaha ya Ruby yani. Ernest akipata mshahara wake bado anaikumbuka familia yake licha kuwa alifukuzwaga hapa nyumbani. Kwa hiyo umeenda kuishi na huyo mwanamke, amenipa kazi, ndio unavyosema? Badala ya kudai fidia ukakubali kuwa houseboy. Unatumia akili kweli wewe? Ernest akampa mama yake ule mshahara wote ambao amepewa wa mwezi. Kwani tunaonekana ombaomba kwako eh? Kwa hiyo unatuletea vichenji sisi? Akamtupia huko. Da, unachofanya sio sawa. Wewe ndo haupo sawa. Nenda kalete pesa kwa ile mwanamke, sawa? Kalete pesa ya maana kuliko kuleta hivi vichenji hapa. Ernest ikabidi asepe tu. Kumbe bi mkubwa alikuwa anazitaka hata hizi pesa bana, lakini alikuwa amevunga tu. Ikabidi amwagize dogo aziokote hapa. Leo Ruby kamtafuta sana Ernest, lakini hakumpata. Aliita sana hapa. Mwisho mchizi akawa ametokea. Unatokaje bila kuniambia? Haujui wewe ni mlinzi wangu? Mchizi akataka kusepa. Unathubutu vipi kuondoka mbele yangu? Mimi ni bosi wako ujue. Umenielewa? Mchizi akapambana sana kujizuia. Unaniangaliaje hivyo? Anatamani akatafune na nini, lakini ana namna tena. Acha, nimesema acha. Akataka kumpiga mchizi hapa. Mwana akaudaka mkono, akakabananisha kwenye gadi na nini. Mwana amechoka kabisa kuvumilia. Mzee alipotoka akaja kumkaba mwana, kaba sana hadi mama alipotoka. Alihisi pengine mwanaye anapigwa. Kuna nini hapa? Amempiga Ruby akambana kwenye gari. Mama bado haamini kabisa. Ruby, ya kweli hayo? Ruby akawa amesepa. Mzee akataka kumwongezea kichapo mchizi hapa na nini, lakini mama akamtuliza. Sasa mzee alipotoka ikabidi mama aongee na Ernest. Walichosema ni kweli? Ernest kimya. Mchizi hali yake haikuwa nzuri baada ya kipigo. Wakati anauguzauguza majeraha hapa, Ruby akaja kumwomba msamaha kwa kila ambacho alikifanya, lakini mwana hakutaka kabisa mazoea, alikuwa anamtazama tu, hakutaka kumjibu chochote kile. Sasa kumekucha, Ruby akaja kumwambia ukweli mzee wake, akasema Ernest hajawahi kumfanyia vurugu, lakini nimeona amekukaba kwa sababu nilitaka kumpiga akawa ananizuia. Inatosha, lazima aondoke huyo. Ruby akaendelea kumtetea mwana hapa. Ruby, nakujua vizuri, una moyo mzuri sana mwanangu, lakini hapa nalinda usalama wa mwanangu, sawa? Mama akaja anamtaka mume wake aende akatazame CCTV kamera, lazima aondoke huyu, kaangalie footage mwenyewe. Ruby ndo mkorofi, alitaka kumpiga ndo akawa anajitetea. Mama haipendi kabisa tabia ya mwanaye, ikabidi mzee sasa naye aende akatazama ile footage. Unajiaibisha mwenyewe mwanangu, zaidi unataka kuharibu ndoto za mtu ambaye hana hatia kabisa, aliyeokoa maisha ya mama yako. Una shida gani wewe Ruby? Nimekulea vizuri zaidi ya hapa, niliyemwona kwenye screen sio mwanangu kabisa, ni mnyanyasaji. Ruby analia tu, inamuumiza sana hii. Mchizi leo ameamkia kwenye maua hapa. Mzee akaja kumwomba msamaha kwa tukio ambalo alilifanya jana na nini, maana ameujua ukweli wa jambo jinsi ambavyo ulivyokuwa. Kisha akatoa na kitita cha pesa kama sehemu ya kuomba msamaha. Maskini siku zote adeki bana, mwana ashasamehe kitambo tu. Sasa Natasha na Ife wakamwambia Ruby kuwa amekosea sana. Vipi, umemwomba msamaha? Haongei na mimi. Wakamshauri sana amalize tatizo lake hapa na nini, vitu kaa hizo mtu wangu. Alipotoka tu binamu zake wakaanza kumteta, ndio maana hana marafiki. Nani anaweza kuwa na rafiki kama huyu? Ndio maana hata TikTok hana followers. Nani atamfollow sasa kwa hizi tabia zake? Na huo ndio kwa mwisho wa sehemu ya kwanza ya tambala hili mtu wangu, linaitwa From Ghetto with Love. Hii ni Zuri TV, mimi naitwa Rio. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Usisahau kutazama sehemu ya pili ya tambala hili mtu wangu, From Ghetto with Love. Hadi wakati mwingine, bye.